Rais William Ruto amekosoa kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa kile anasema ni kudhalilisha miradi yake ya maendeleo, haswa mradi wa punde wa mtaji wa biashara kwa vijana maarufu NYOTA. Ruto aliyeongoza hafla ya kusambaza mtaji huo kwa vijana kutoka kaunti za Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na Nyandarua katika uwanja wa Kabiru-ini huko Nyeri, amemtaka Kalonzo kuwaeleza vijana alichowafanikishia alipohudumu kama makamu wa rais. Vile vile rais ameendelea kuzitetea sera na miradi ya serikali yake, akiitaja kuwa mstari wa mbele kuhakikishia vijana nafasi za kazi humu nchini na hata ughaibuni.
Nyeri mpo?
Sasa nataka nimuulize huyu jamaa wa 40 years. Wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? You know? And unajua kuna watu wanaishi in utopia. There are people who believe 50,000 is very small money. Yes, it is small money to you and maybe your children, but it is not small money to these people.
Hakuna pesa kidogo, hakuna pesa nyingi. Pesa ni vile utatunza mahali umepata msaada wa kuanzisha maisha yako. I want to encourage our young people to take whatever you're receiving today as the first step towards transforming your lives. It is possible to start small and grow big.
Wale ambao wanawaambia shilingi 20,000 haiwezi kufanyia chochote kwa biashara. I want you to show them that with the training that you have acquired, that it is possible not only to transform your own lives, but to become employers, industrialists, future captains of industry from that humble beginning of 22,000 shillings.